Shikilia kwanza. Unaendelea aje? Masomo iko aje? First.
Iko sawa.
Masomo iko sawa? Unakumbuka venye nilikuambia? Kitu ya kwanza, lazima ukitaka kugrow ukiwa msichana mzuri, first lazima uweke Mungu namba 1. Pasipo Mungu we hakuna kitu, we ni bure. Nataka uelewe hivi, wakati nakulipia school fees usome, kila mtu anakuanga na matarajio yake. Unaweza fikiria, unaweza sema mimi nikimaliza shule naweza kuwa daktari, si ni kweli? Nataka kusema hivi, ni watoto wengi sana wamesoma wakitaka kuwa daktari na saa hii wanaosha magari. Ni watoto wengi sana walisoma wakitaka kuwa mtu mkubwa, lakini saa hii wanafanya mjengo. Umenielewa? Unajua the problem ni kujia wapi? Kwa sababu waliweka hopes kwao kwa wanadamu. The moment utafanya mistake ya kuweka hopes zako kwa mwanadamu, umeanguka mtihani. The mistake ni kuweka hopes kwa mtu. Ukiweka hopes kwa mwanadamu, wewe umefail. Umenielewa? Be yourself. Jifunze kutembea peke yako na kujifunze kuwinda peke yako. Unaona kenye kinafanya simba ajulikane ama kuwe mkali ama aitwe the king of jungle, si kumaanisha simba ni mkubwa. Kenye kinafanya simba ajulikane as a king ni attitude. Yeye anasema lazima aende, hata akiona ni aone hata nyati, anasema hii itakuwa nyama leo, hataki kujua. Attitude. Anaiface na anaikula. Akiona hii ni ndovu, ako na hiyo attitude, hataki kujua kama ndovu itamuua ama nini, anaiface na anaikula. Attitude. Tukikuja kwa Bible, God akichoose David, hakumchoose David kwa sababu David ni mkubwa, kwa sababu David ako na muscles. Attitude. David akiwa mdogo, akiwa kijana mdogo, alikuwa anaua simba, alikuwa anaua wanyama wale hatari hatari wakikuja kuattack kondoo zake. David akiwa kijana alikuwa na hiyo attitude ya kuwa mfalme kama simba, alikuwa na hiyo attitude. So when you want it, ukitaka kitu, go get it. Go do what? Get it. Hata kama kunawekwa barrier, pita nazo, go get it. Hiyo ndio life. Umenielewa? Then nakwambia lazima ukuwe na hekima. Usikuwe mtu wa kuongea maneno mingi kwa muda mchache. Kuwa mtu wa kusikiza sana kuliko kuongea sana. Na ingine nikasema hivi, then life yenye tunaishi sasa hii ni kama tunang'ang'ana kuishi. Umenielewa? Make sure unatembea peke yako kama nini? Kama mwewe. Mwewe anapenda kutembea peke yake. Mwewe anapenda kuwinda peke yake. Mwewe anapenda kwenda juu kabisa. Unaona huko juu kabisa, huko anapenda kutembelea. Mwewe mahali kuna storm, mahali kuna hiyo upepo inagonganisha, kadege kingine kakienda hapo kanapigwa kanakufa, yeye anapenda kwenda hapo. Anaingia kwa hiyo storm mara moja pap, alafu anapepwa mpaka juu. Umenielewa? Lakini kwa hizo vitu zote nimesema, kama hauna God, kama hauna Yesu, kama hauna Mungu ndani ya moyo wako, kama utangulizi Mungu kwa chochote unafanya, you are nothing in this world. Without God you are nothing. You are what? Nothing. Umenielewa? Rafiki wako mwenye kuacha wakati wa shida ni Mungu na wewe. Kwa hivyo lazima wewe ni rafiki wako mwenyewe. Umenielewa? Ya, alafu pia jifunze kabisa kutotegemea nini? Mwanadamu. Na usiseme ati ni role model wangu ni baba, usiseme role model wangu ni mom, usiseme hapana, role model wako anafaa kuwe ni Mungu peke yake. Juu hawezi kufail. Umenielewa? Kwa situation zote hawezi kufail. Umenielewa? Na alafu pia jifunze kutembea katika pia njia takatifu. Njia takatifu. Ukitaka kuishi maisha marefu, jifunze kutembea katika njia takatifu na kutembea katika njia za haki. Usiwitnessie mtu kwa uongo.
Umenielewa? Usikuwe mtu wa kujaji watu. Usikuwe mtoto wa kutaka kuwa na tamaa ya ile kitu hajafanyia kazi. Umenielewa? Jifunze kujitegemea. Hiyo ni mafunzo ya babako. Najua shule hujakuwa ukitrain, si ndio? Haya, nataka uamke tuspare. Sikilia. Amka tufanye sparring.